Kitukufu cha Qur'ani, lakini pia dini ya Kiislamu. Na hii si tu kwa Waislamu, yeyote yule pia asiyekuwa Muislamu anaweza kusikiliza na akajifunza kitu kizuri mujarabu kabisa katika kipindi hiki. Sambamba kipindi hiki kinakwenda moja kwa moja na semina kubwa ambayo inakuwa inafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 6 pale katika ukumbi wa Kuandhar kila siku ya Jumamosi. Kwa hiyo unapomsikia Sheikh Yusuf Diwan akitoa mada zake hapa, basi ujue moja kwa moja kuna somo la pamoja linalokwenda pale Bububu Skuli katika ukumbi wa Kuandhar, ndipo ambapo tunakutana pamoja kwa ajili ya ile darsa kubwa. Ukiacha masuala ya mafuta ambayo amezungumza, lakini kuna masuala mengine ambayo jana ameagusia ya ngamia, ambayo ni jambo mujarabu kabisa alizungumza, na mimi nimependa zaidi kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa amepewa lile jukumu la kuhakikisha yule ngamia anakanyaga ardhi ya Zanzibar yupo ndani humo.
Kadhalika mtu alofanyiwa uchawi wa aina hii, kadhalika inawezekana ukamtia hofu akawa mpaka anawaogopa hata wazazi wake, yani wazazi wake mwenyewe anawahofu, anawaogopa.
Subhanallah.
Lakini kadhalika anawezekana akatiwa hofu na wasiwasi, ikafikia mahala mpaka akawa anamwogopa hata mkuu wa kazi yake, yani yule bosi wake anamwogopa kiasi ambacho uoga ule unapelekea mpaka kazi anaziharibu, jambo ambalo ni hatari, inawezekana ikampelekea huyu mwanadamu akafukuzwa hata katika kazi yake.
Subhanallah. Inaharibika. Naam. Akafukuzwa kazi.
Ni hatari sana, ni aina ya uchawi hatari ambao ukimsibu mwanadamu inawezekana mwanadamu akawa katika mashaka kama haya, na ndio maana tunakuita ndugu yangu biidhnillah tabaraka wa taala, twende tukakutane katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tukafundishane kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin, namna ya kutegua tegua matego ya uchawi huu biidhnillah, nawe ubaki katika hali iliyokuwa bora, ubaki katika hali iliyokuwa nzuri, uweze kunusurika na wewe uwe na ilmu ya kuwanusuru wengine biidhnillah tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Ibnul Qayyim akasema kadhalika yukhawifuhu min alwahda, uchawi huu unapomshika mwanadamu basi kadhalika unamfanya mwanadamu huyo kuwa ni mtu ambaye anapokaa peke yake anakuwa ana hisia zinazomtia uoga na wasiwasi.
Naam.
Yani akiwa peke yake tu basi anakuwa na hisia ambazo zinamtia uoga na wasiwasi, na ndio maana tunaitana tupeane ilmu ya kutegua tegua matego haya biidhnillah tabaraka wa taala, ili kila mmoja awe daktari wa kujitibia mwenyewe na aweze kuwa ni daktari anayeweza kuwatibia ndugu zake, jamaa zake na jamii pia inayomzunguka biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam.
Lakini akasema Ibnul Qayyim, fatajiduhu, utamkuta mtu alosibiwa na uchawi huu, yahtaju liman yakunu bijiwarihi daiman, anahitaji apatikane mtu akae naye jirani yake, yani awe anapokaa yeye lazima kuwe na mtu mwingine.
Naam.
Kama hakuna mtu mahala hapo hawezi kukaa kwa hofu na uoga ambao uliomtawala. Ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu, na ndio maana tunaitana biidhnillah ili tupeane ilmu na maarifa na ujuzi wa kutosha wa kutegua tegua matego haya ya kichawi kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hizi ni dondoo au nakumbushia tu aina ya uchawi tulioutaja siku ya juzi, lakini kadhalika nataka nikumbushie aina ya uchawi tulioutaja siku ya jana.
Naam. Naam.
Alafu leo twende tukatazame aina ya uchawi wa nane katika zile chawi nane zilizotajwa na Ibnul Qayyim. Tutaenda leo kutazama uchawi wa nane na namna ambavyo mwanadamu anaweza kujinusuru dhidi ya mazonge na mashaka haya kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, mtu ambaye atakayeonekana katika mazonge na mashaka haya, je, mtu huyu nini anachotakiwa kufanyiwa? Cha kwanza anatakiwa aandikiwe ayatu sakina, aya za utulivu.
Naam. Naam.
Aya hizi za utulivu wewe unazifahamu ni aya gani?
Hapana.
Zinapatikana wapi ndani ya Qur'an?
Hapana.
Tukutane katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tukapeane ilmu hiyo ili uweze kutegua tegua matego ya machawi haya kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika kuna ayatul amni min alkhawf.
Kuna aya zinazomfanya mwanadamu akiwa na amani kutokana na hofu na wasiwasi uliomjaa ambao umesababishwa na aina ya sihrul khof, uchawi ambao una uwezo wa kutengeneza wasiwasi na hofu na mashaka na madhara ya hapa na pale. Ayatul amni, wewe unazijua ni aya gani katika Qur'an?
Naam.
Na je, unazijua zinapatikana wapi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an?
Na namba zake ziko vipi?
Kabisa kabisa, biidhnillah tukutane katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi pale Bububu Skuli biidhnillah, majira kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Twende tukakufundishe kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin, ili twende tukavunje vunje nguvu ya machawi, kadhalika tukategue tegue haya matego ya wachawi ambayo tumetegewa na wachawi katika familia zetu, katika majumba yetu, katika jamii zetu, tukayaweze kuyategua biidhnillah, na kila mmoja awe ni mtu mwenye taaluma inayoweza kumsaidia yeye na kusaidia jamii inayomzunguka biidhnillah tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Si mahala pa kukosa katika semina bora hizo biidhnillah, ili kadhalika nawe uwe alimu min alulama, uwe ni katika wanavyuoni ambao wanajua kwa mtu alosibiwa na athari hizi, kwa mtu alosibiwa na mashaka haya, nini tufanye, hatua gani tuzipitie ili kuyategua matego ya wachawi hawa, ya machawi haya, ili kadhalika mtu awe katika hali bora, hali salama, na awe katika mustawa na hali inayotakiwa biidhnillah tabaraka wa taala.
Allahu akbar. Naam. Naam. Tabaraka wa taala.
Ikhwani, ndugu zangu, lakini katika mazingira kama haya nikumbushie uchawi pia tuliozungumza siku ya jana.
Naam. Naam.
Tumezungumza aina ya uchawi unaitwa kwa mujibu wa Ibnul Qayyim, na hii ni uchawi wa 7 katika orodha ya chawi 8 zilizotajwa na Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi.
Naam.
Ibn Qayyim al-Jawziyya akasema aina ya uchawi wa 7 hatari katika afya na maisha ya binadamu. Naomba jitathmini ndugu yangu msikilizaji, ikiwa haya tunayosema unayo, fanya jitihadi za maksudi kabisa biidhnillah. Siku ya Jumamosi usikose kuhudhuria katika ukumbi wa Handhar ili kwenda kujifunza mambo yaliokuwa bora ambayo yanaweza kufanya wewe kuweza kutegua tegua matego ya machawi ambayo inawezekana tayari umetegewa tegewa wewe, umezingwa na matego hayo. Biidhnillah tunakwenda kuzingua katika matego hayo na kufungua katika matego hayo, lakini kadhalika kuweza kujifunza namna ya kuweza kutegua tegua matego haya biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Tabaraka wa taala. Naam.
Nasema uchawi wa 6 ni uchawi unaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr. Ni uchawi ambao sifa yake unamfanya mwanadamu kukata tamaa, lakini kadhalika kuwa anafeli katika kila analoliendea, lakini kadhalika kumfilisi mwanadamu katika mali au shughuli au biashara aliyonayo. Yani mtu akifanyiwa uchawi huu, kwanza anakuwa ni mtu anayefeli katika kila analoliendea.
Subhanallah.
Pili, anakuwa ni mwanadamu ambaye anayekata tamaa kila jambo lenye mafanikio naye. Na tatu, anakuwa ni mtu ambaye anafilisika kila kukicha, yeye badala ya kupanda katika shughuli anazozifanya yeye anashuka yom baad yom, siku baada ya siku yeye anashuka, hatimaye anakuwa ni katika watu duni kuliko watu waliokuwa duni.
Anashuka zaidi. Naam.
Ni hatari sana.
Subhanallah.
Ibnul Qayyim akasema aina ya uchawi huu unaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr. Akasema ya kwamba yakunu linsanu lmashurun bisihri lmutawasil, anakuwa huyu mwanadamu aliyorogwa katika mfumo wa uchawi huu ambao ulioambatana katika mambo matatu, kwa maana fashli kufeli, yasi kukata tamaa, na fakri kutia ufakiri au ulofa.
Naam. Naam.
Uchawi huu akifanyiwa mwanadamu, haya mambo matatu lazima yaambatane kwa huyu mwanadamu. Ndio akasema fashlun mutawasil.
Naam.
Sikiliza balaa, akasema bwana mkubwa Ibnul Qayyim, fa in kana taliban, ikiwa kama huyu alofanyiwa uchawi huu ni mwanafunzi anasoma madrasa labda, au anasoma skuli, au anasoma chuo, mahma kana, kwa namna yoyote atakavyokuwa huyu mwanadamu, kama ni mwanafunzi anayesoma madrasa au shule au skul au anasoma chuo, katika hali ya namna yoyote ile, yakunu kathiru rusub walaysa lahu alqudratu ala tarkizi walhifdhi. Kwanza atakuwa ni mwanadamu ambaye ni mwingi sana wa kutoweka ufahamu wake, na atakuwa ni mwanadamu ambaye hifdhi yake inakuwa ina mashaka.
Yani ni mtu ambaye ufahamu wake unakuwa mdogo sana katika masomo anayoyasoma, lakini kadhalika hifadhi yake ni ndogo sana katika yale masomo anayoyasoma.
Naam.
Kwa mazingira kama haya tunasema fala yudhakir wala yuwasilu dirasa, anakuwa ni mtu ambaye hana dhakira, hana kumbukumbu nzuri katika masomo yake, lakini kiasi ambacho inampelekea hata shule yenyewe anaanza kuichukia.
Nzuri. Subhanallah.
Ni hatari sana. Utapomwona mwanao anafisidiwa na hali na mashaka haya, inawezekana akawa tayari amerogwa, amepatwa na uchawi katika mfumo wa aina ya uchawi unaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr. Na haya ni kwa mujibu wa mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi. Ibn Qayyim al-Jawziyya ameyasema masala haya, na ndio maana tunaitana biidhnillah tabaraka wa taala katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi. Ewe ndugu yangu ambaye unaona wanao wapo katika mashaka haya, njoo tukufundishe namna ya kutegua tegua matego ya machawi haya kwa taratibu sahihi zinazokubalika kisheria, kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini akasema mwanachuoni huyu Shamsuddin akasema, wa in kana muwadhifan, ikiwa kama alofanyiwa mashaka haya ni mfanyakazi mwajiriwa, ameajiriwa mahala au anafanya kazi zake yeye mwenyewe, ikiwa kama mtu aliyofanyiwa uchawi huu unaoitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr, kama atakuwa ni mfanyakazi ndiyo ambaye amefanyiwa uchawi huu, fatajidhu la ya'malu wala yastaqiru fil wadhifa, utamkuta ni mwanadamu ambaye kwanza kazi zake anakuwa hazifanyi kwa uzuri, lakini pili utakuta ni mtu ambaye asiyetulia katika kazi.
Mwenyewe binafsi. Subhanallah.
Utaona akifanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili, anaona kazi ile haimfai, anaona hii kazi haina maana, haina mpango wowote, anaamua kuachana nayo kazi hiyo. Alafu kisha baada ya hapo utamuona mtu huyo, thumma yabhathu an ghairiha, kisha anaanza tena kuhangaika kutafuta kazi nyingine.
Nyingine.
Yani alikuwa na kazi haitaki,
Yani inakuwa ni ile mtu yeye kila siku anaanza tu maisha. Kila siku tu anaanza, hawezi kupata mafanikio.
anaanza Naam, naam. Mafanikio lazima yawe duni upande wa mtu huyu. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, wewe ndugu yangu ambaye utakayejiona katika mashaka kama haya, tunakwambia fanya jitihada za maksudi biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam.
Siku ya Jumamosi tukutane katika ukumbi wa Handhar Bububu Skuli, njoo tukupe ilmu ya namna gani unaweza kutegua matego ya uchawi huu kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mambo yatakwenda katika mustawa na hali hapa. Nakumbusha tu ili kadhalika nawe uweze kujitathmini ikiwa haya unayo, basi kadhalika tukutane katika ukumbi wa Handhar Bububu Skuli biidhnillah, twende tukakupe ilmu na maarifa ya kutosha yanayokwenda sambamba na taaluma ya Qur'an. Vipi utaijua pini ya kufutia kutegua tegua machawi haya biidhnillah tabaraka wa taala. Katika Qur'an kuna takhsis, kuna khassul khusus na kuna ammul khusus na kuna ammul umum, kadha katika vitu kama hivyo, watu wa fanni.
Naam. Naam. Allahu akbar. Hapo unanikumbusha wazee wa tauli hapo.
Sasa katika Qur'ani yote ni ponyo, lakini kuna khasul khusus, kuna maalumu kwa ajili ya ponyo katika kila aina ya mashaka, katika kila aina ya mazonge.
Ndio.
Maana yake namna utakavyoweza kutegua uchawi unaotia hofu ni tofauti na namna utakavyoweza kutegua uchawi huu wa kufelifeli, wa kukata tamaa, wa kuwa fakiri, kukufanya uwe fakiri, ni tofauti.
Naam.
Ndio maana tunakuita ili uje tuweze kuelekeza kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin, ili tuweze kutegua tegua mazonge na mashaka haya biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Yusuf wa Diwani, si kwamba kwa sababu ni uchawi huo ukachukua tu aya yoyote, ukachukua tu dua yoyote,
Naam. Inna Allah sabtilu, inna Allah sabtilu, hakuna vitu vya namna hiyo.
kwamba kumbe kila kitu kipo maalum.
Kiko maalum na kinakwenda kwa taratibu zake maalum na kwa ilmu maalumu.
Na namba zake maalum.
Na ndio maana tunaitana ili tupeane ilmu na maarifa, ili kila mmoja awe na ilmu ya kujinusuru, awe na maarifa ya kutosha katika mashaka haya.
Naam. Mashaallah.
Iwapo yatakupata wewe au yamempata ndugu yako, uwe unajua namna ya kujisaidia wewe mwenyewe. Sio lazima uende Kwa Sheikh Diwan, sio lazima uende kwa Sheikh Hamisi Suleiman, sio lazima uende kwa Sheikh fulani.
Naam.
Mwenyewe tu biidhnillah unaweza kukaa ukafata taratibu ukategua tegua yale matego ya kichawi ambayo wewe umefanyiwa. Na haya utayafahamu vipi? Ni pale utapohudhuria katika ukumbi wa Handhar biidhnillah tabaraka wa taala siku ya Jumamosi, majira ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Naam.
Ndiyo darsa yetu tutakuwa tunaimaliza, nawe utaondoka na natija ya kutosha kabisa, faida ya kutosha kabisa ya darsa hili, na bila shaka utakuwa ni mtu ambaye unaweza kujinusuru wewe na kuwanusuru wengine kwa taratibu ambazo tutakazokuwa tumekuelekeza biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na tukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Lakini pia nipende kumwambia msikilizaji wetu kwamba ajitahidi kuwa mapema kabisa katika ukumbi huo wa Handhar, kwa sababu utakapochelewa ndipo unapokosa siti yako. Kumbuka kipindi hiki kinaitwa Kaifa Taarifu al-Qur'ana, vipi unaifahamu Qur'an, wa kaifa allamaka al-Qur'anu, na vipi Qur'ani imekufunza.
Qur'an imekufunza. Naam.
Kwa mawasiliano yetu unaweza kuwasiliana na Sheikh Yusuf Diwani kwa namba ya 0712 31 62 22, 0712 31 62 22, 0712 31 62 22.
Tayib.
Huyo ni Sheikh Yusuf Diwani, wasiliana naye kwa namba ya 0712 31 62 22. Ama mimi Sheikh Hamis Suleimani utanipata kwa namba ya 0776 969998, 0776 969998, 0776 969998. Sheikh, tunaenda uchawi wa
Mimi bado kidogo hapa nikumbushe kidogo, alafu niingie katika uchawi wa 8 ambao unaitwa sihrul junun, uchawi ambao unaweza kumfanya mwanadamu akawa mwenda wazimu.
nane?
Wapo watu wengi sana ambao wanatumia dawa za mental, lakini vyanzo vyake ni kwa sababu ya machawi tu. Si maneno yangu, ni maneno ya Shamsuddin, na nitanukuu maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Wenda wazimu. Subhanallah.
Allah ameyasema haya wazi wazi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Na kwa kuwa Allah ni ndio msemaji wa kweli zaidi kuliko mwingine yoyote, tuna haki ya kumkubali na kumsadikisha Allah tabaraka wa taala. Faman asdaqu min Allahi qila, ni nani mkweli zaidi kuliko Allah tabaraka wa taala?
Kila naam.
Hakuna. Naam.
Hakuna. Faman asdaqu min Allahi qila.
Naam.
Sasa katika mazingira kama haya, mtu ambaye alofanyiwa uchawi huu, sihrul fashli wal yasi wal faqr, kwa mtu huyu alofanyiwa uchawi wa namna hii, Ibnul Qayyim anasema watajiduhu fashilan fi a'malihi, utamkuta ni mtu ambaye anayefeli feli sana katika shughuli zake. Yaani kama atakwenda yeye na wenzake katika mahala wakaenda kuomba kazi, wote watafanikiwa, yeye tu ndo atafeli. Fashilan fi a'malihi, ni mtu anayefeli katika kazi zake anazozifanya.
Lakini pia ukimshirikisha katika jambo lako vile vile umeharibikiwa.
Hakuna. Na wewe umeharibikiwa pia. Yaani ukimshirikisha mtu wa namna hii alopigwa uchawi wa fashli wal yasi wal faqr, akapigwa uchawi wa namna hii, nawe ukamshirikisha katika jambo lako la mafanikio, basi nyote mnafeli.
Maana yake kwamba una uwezekano mkubwa uchawi ukakuambukiza.
Naam, ana gundu, wanasema gundu zaidi ya mkosi, hiyo ni hatari sana, zaidi ya nuksi ni hatari sana.
Wanatumia lugha hii. Yaani hiyo zaidi ya nuksi.
Yaani kuna jitu lishatengeneza uchawi huo, alafu linakaa linakutazama tu, linacheka.
Allahu Akbar.
Yaani jinsi unavyoharibikiwa, mambo yako yanakuwa mabaya, mambo yanakuwa mabovu, mambo hayaendi vizuri, lenyewe linakaa linacheka.
Subhanallah.
Ndio maana tunasema faman amila sihra falyatabawa maq'adahu minan nar, anayefanya uchawi akawapelekea watu madhara na mashaka ya namna hii, tunamwambia aache mapema, la si hivyo mtu huyu ajiandae kuwa ni katika watu atakayekwenda kuishi katika moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannam.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Sasa anasema Ibnul Qayyim kwamba utamuona mtu huyo fashilan fi a'malihi, ni mtu ambaye anayefeli feli sana katika shughuli zake anazozifanya. Hakuna shughuli anayefanya kwake ikanyooka, zote zinaharibika katika hali ya aina moja au nyingine. Wewe ndugu yangu ambaye unajiona hali hizi tunazozizungumza zinakukuta mara kwa mara, fanya jitihada za maksudi biidhnillah uweze kuhudhuria katika ukumbi wa Handhari pale Bububu Skuli siku ya Jumamosi. Njoo tukupe ilmu ya namna gani ya kutegua tegua machawi haya, ili kadhalika nawe mambo yako yaweze kwenda vizuri, na kadhalika uwe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala.
Na mtu mwingine Sheikh Yusuf Diwani, kwa uchawi Anakuwa ni mtu wa mipango, ana mipango mizuri tu, mipango yake inapangika vizuri, akikuchorea ramani ya kupata pesa, wallahi utasema hakuna mtu mwenye akili kama huyu, hakuna mtu anajua kuchonga michongo ya pesa kama huyu, lakini anaishia tu kwenye michongo tu hiyo, hafanikiwi.
Naam, sahihi. Unasema mashallah, sahihi kabisa, kama huyu. Naam, hafanikiwi chochote, ndio fashilan fi amalihi.
Lakini mtu mwingine yupo mwenye ahadi, anaahidiwa kazi, njoo kesho ile hivi nyumba yangu utanijengea kwa bei gani hii?
Naam, anaahidiwa mazuri. Naam,
Anachukua contract nzima.
nzima. Naam,
Baada ya maongezi yale ndio wasalamu,
Ndio wameagana.
salam anapewa mtu mwingine.
anapewa mtu mwingine. Sasa anaishi kwa ahadi tu, ahadi ambazo hazikamiliki.
Hatari kabisa. Sahihi kabisa.
Subhanallah.
Ndio maana tunamwita mtu huyu aje katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi Bububu Skuli, tuweze kupeana ilmu na tuweze kumfundisha namna ya kutegua tegua matego haya kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Na ndio maana akasema kadhalika Ibnul Qayyim, wafatajiduhu fashilan fi zawajihi.
alaihi wasallam. Naam.
Kadhalika utamkuta huyu mwanadamu alosibiwa na aina ya uchawi huu unaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr.
Naam.
Kadhalika utamwona ni mtu ambaye anayefeli sana katika mipango yake ya ndoa.
wasallam.
Allah akbar.
Ndio utaona kama ni mwanamume kila anapopanga mpango wa harusi yake ni shida, haukamiliki, lazima patokee mazongi atakayoharibu zile taratibu.
Subhanallah. Na ndoa ikafia hapo hapo.
Na kama ni mwanamke utaona ndio anakuja wachumba hata 300.
Subhanallah.
Kila anayefika pale anaongea vizuri, inshallah naenda kujipanga nitarudi, ndio haonekani tena. Kwa lugha za Kizanzibari wanasema riziki haisimami.
Riziki haisimami.
Subhanallah.
Inakuwa ni katika hali za namna hiyo. Wewe ndugu yangu ambaye utakayejiona katika mashaka ya riziki hazisimami, wewe ambaye utakayejiona unafeli katika mipango ya ndoa zako, tunakwambia biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah, tukutane katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi, majira kuanzia asubuhi saa 1 biidhnillah mpaka saa 6 mchana. Njoo tukufundishe ilmu maalumu kwa mujibu wa Qur'ani, namna ya kutegua tegua matego haya ili riziki ziweze kusimama, ili mipango yako ya ndoa iweze kukaa sawa sawa na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Lakini akasema mwanachuoni huyu Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi, mtu aliosibiwa na uchawi huo, anasema kadhalika wa fashilan fi alaqatihi ma'a an-nas.
Naam.
Utamkuta mtu aliosibiwa na aina ya uchawi huu atakuwa ni mtu ambaye anayefeli katika mahusiano yake baina yake yeye na watu. Ndio utakuta mtu akiwa kazini, watu walio kazini pale wote wanamchukia yeye. Akiwa nyumbani, basi watu wa nyumbani wote wanamchukia yeye. Mtaani yeye ndo anayechukiwa. Yaani mahala popote yeye ndiye mtu anayechukiwa. Fatajiduhu fashilan, utamuona ni mtu ambaye anayefeli feli fi alaqatihi ma'a nas, katika mahusiano yake na watu. Yeye anakuwa ni mtu wa kuchukiliwa, watu wanamchukia, watu hawapendi kusikia habari zake, watu hawapendi kumuona, ili mradi yeye ni mtu alofanyiwa uchawi wa namna hii. Wewe ambaye utakayejiona katika mashaka kama haya, fanya jitihada za maksudi, tukutane pale katika ukumbi wa Andhar siku ya Jumamosi asubuhi mapema biidhnillah tabaraka wa taala, twende tukakufundishe namna ya kutegua tegua matego ya machawi haya na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Lakini akasema mwanadamu huyu atakuwa yaisa minal mustakbal, ni mtu ambaye anayejikatia tamaa na mambo yake ya mbele, mafanikio yake ya mbele anayakatia tamaa mwenyewe binafsi, mubdhiran limalihi.
Naam. Mwenyewe binafsi. Subhanallah.
Na utamwona wakati mwingine mali yake anaitumia kwa ubadhirifu, vuruga vuruga ile mali. Akipata pesa mkononi anafanya vitu vya ajabu ajabu kiasi ambacho inafikia mahala pesa imekwisha na anachokifanyia hakionekani.
Yana matumizi ya ovyo ovyo tu, ili mradi tu alichokifanya hakikuonekana.
Balil malu la yastaqiru fi yadihi, sio kwamba kutumia tu kwa ubadhirifu, lakini hata hiyo pesa yenyewe mkononi mwake haikai, yani kama njia tu inapita, haikai.
Haikai, inapita. Subhanallah.
Yani ikipatikana pesa ndio lazima apatikane matatizo, ili mradi ile pesa iliyopatikana isifanye malengo, iende katika matatizo.
Subhanallah.
Lakini mwingine akipata pesa basi haingii pesa nyingine mpaka aliyoipata iwe imekwisha.
Ndio ingie ingine.
Unajua Sheikh Yusuf Diwani, watu wa namna hiyo wengine wako kwa mtindo kama huu.
Naam,
Utakuta kwamba labda mtu ana gari yake mathalan, lakini atakapoingiza pesa basi ile gari itakuwa iharibike au itakamatwa na polisi kwamba ina makosa haya, ina makosa haya,
naam, naam, lazima iharibike. Naam, sahihi kabisa. Ni ili mradi ile aliyoingiza itoke tu nje ya malengo yanayokusudiwa.
itoke. Na ikitoka mambo yataenda.
Sahihi kabisa, inaingia.
Akiingiza hela mitihani inaingia.
Naam.
Yaani yeye maisha yake ni hivyo tu.
Kwa mujibu wa Ibn al-Qayyim anasema ni aina ya sihri inaitwa sihru al-fashli wal-yasi wal-faqr, ambao ni uchawi Hatari ambayo ndio maana tunakuita ndugu yangu, tukupe ilmu, sio kila siku tukufanyie sisi tu, tukupe ilmu we mwenyewe ya kuweza kutegua tegua matego haya biidhnillah, kwa taratibu za Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin.
Subhanallah. Kuna bwana mmoja alikuwa ananihadithia, anasema yeye ni fundi seremala pale
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam, yallah,
Dar es Salaam. Lakini sasa yeye anachukuaga vitanda, anatengeneza vitanda Morogoro kule.
naam, naam,
Akishavitengeneza vile vitanda na anavisafirisha Dar es Salaam.
ndiyo,
Lakini sasa akisafirisha Dar es Salaam hapa katikati anakuja kukamatwa na wale mali asili.
naam,
Wengine wote atapita, lakini yeye atakamatwa tu.
du, ili mradi tu mambo yake haribike.
Maana ile pocket money alionayo iishie pale barabarani.
Naam, sahihi kabisa.
Alafu ataenda kuuza.
Naam.
Akishauza sasa amesharudi na mtaji, anakuja tena kununua mbao, anaanza kuranda, anatengeneza kitanda. Akianza kupeleka tu lazima akamatwe. Kwa hiyo maisha yake ni hivyo tu yani.
Sihru lfashli walyasi walfaqr. Kwa mujibu wa Ibn al-Qayyim, mtu huyu tayari kaishapigwa na anatakiwa anusuriwe, asaidiwe biidhnillah, na ndio maana tunaitana katika ukumbi wa Handhar biidhnillah tabaraka wa taala siku ya Jumamosi, ili watu wahudhurie kwa wingi bila kukosa, twende tukapeane ilmu na maarifa ya kila mmoja awe na ujuzi wa kuweza kutegua tegua matego ya machawi haya kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyofasaha ya Bwana Mtume Muhammadin.
Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika yaisa min alhaya, utaona mwingine anajikatia tamaa na maisha yake, yani tamaa na afya yake. Kama anaumwa atasema mi basi tena kwa hapa nipofikia, mi ni mtu wa kusubiria kufa. Yaisa min alhaya, anajikatia tamaa na maisha yake na uhai wake. Sasa huyu naye atazamwe vizuri, inawezekana tayari mtu huyu ana mashaka yatokanayo na sihrul fashli wal yasi wal faqr. Naye biidhnillah tabaraka wa taala, fanya jitihada za maksudi, tukutane katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi, tukufundishe na kuelekeza njia sahihi kabisa za kuweza kutegua tegua matego hatari biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa niende moja kwa moja katika uchawi wa nane ambao umesemwa na bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub
Naam. Naam.
Az-Zarai Dimashqi Ibn al-Qayyim al-Jawzi.
Az-Zarai Ad-Dimashqi Ibn al-Qayyim. Bwana mkubwa huyu anasema katika utaratibu wa hali aina hiyo, uchawi wa nane ni uchawi unaoitwa sihrul junun.
Subhanallah.
Ni uchawi ambao ukimsibu mwanadamu unaweza kumfanya mwanadamu akawa mwenda wazimu, kichaa kabisa wa kufungwa kamba.
Allahu akbar.
Nini kinafanyika? Wachawi wanafanya jambo gani mpaka mwanadamu huyu akawa katika mashaka haya? Na ndio maana kwa kutokana na hali hii tukaona kuna haja ya kuwafundisha ndugu zetu, ili kila mmoja awe anajua pale anaposibiwa ndugu yake au yeye mwenyewe nini kifanye, nini afanye ili aweze kunusurika, aweze kutegua tegua matego ya uchawi huu biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali aina yake. Msikilize Ibnul Qayyim nini anachosema bwana mkubwa huyu.
Naam.
Lakini kadhalika wakati anasema haya na Ibnul Qayyim, mimi leo nitabadili kidogo, nitakwenda kumtazama bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Sheikh Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah.
Naam. Allahu akbar.
Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah ni mmoja katika ulama, katika wanavyoni wakubwa, ulama sunna, wanavyoni wa sunna.
Naam. Naam.
Huyu bwana Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, yeye anasema idha tamarkaza wastaqarra shaytanu sihri bimukhi al-insan, pindi shetani anapotumwa wa kichawi na kisha akaja akaingia katika mwili wa mwanadamu na akaenda kuweka kambi katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, nini kinachotokea?
Naam.
Kwa mujibu wa mwanachuoni Sheikh Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, yeye anasema nini katika masala kama haya? Iwapo mwanadamu muovu atapokuwa kazi yake ana password namba za mashetani, na wale mashetani wa kichawi akawatuma wakaenda katika miili ya mwanadamu, ndiyo anasema Sheikh Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, idha tamarkaza wastaqarra shaitanu as-sihri bimukhi al-insan, pindi atapokwenda ushetani wa kichawi na akaweka kambi katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, nini kinatokea? Naomba twende sambamba ndugu yangu msikilizaji, ili twende tukaone namna gani unaweza kutegua tegua matego haya biidhnillah, nawe pamoja na jamii yako ibaki salama kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ifahamike kaifa taarifu alqur'ana
Wa kaifa allamaka alquran?
bisalat wazakat wasiyam
Hapana. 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 Wa zakat.
Aiwa.
Ishi hapo tu.
Iwe basi inatosha.
Hapana.
La, alquranu, Qurani kwa namna ilivyo, shifaun min kulli da'in, ni ponyo ya maradhi yote, illa sam, isipokuwa kifo peke yake.
Naam. Allahu akbar.
Lakini mengine yote, ivye vijicho, ziwe chawi, ziwe aina gani, lakini liman arafa miqdaraha, kwa yule ambaye atakayejua taratibu zake.
Zake, naam.
Kijua taratibu mambo unaweza kutegua tegua haya machawi, na sio tu inna Allah sabtu, inna Allah sabtu. Hakuna vitu vya namna hiyo. Zipo taratibu sahihi za kutegua kila aina ya machawi kwa taratibu zake na njia zake na maelekezo yake kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Bana. So,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza bwana mkubwa Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah, yeye anasema shetani huyu anapokwenda kukaa au kuweka kambi katika ubongo wa mwanadamu, fa inna Allaha yumkinuhu min at-ta'arruf au min at-tasarruf ala khalaya al-mukh, hakika Allah tabaraka wa taala baada ya yule shetani kuingia katika mwili wa mwanadamu, basi shetani huyu anakuwa anaweza kuleta athari katika zile chembe chembe hai zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu.
naam.
Kuna vitu vinavyoitwa alkhalaya ad-dimaghiya, chembe chembe hai zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Hizi khalaya ad-dimaghia Allah tabaraka wa taala amezijalia, zipo nyingi sana katika ubongo wa mwanadamu, lakini katika hizo kuna khalaya zinafikia milioni 100 ambazo hizo kazi yake zinashughulika na masala ya ihsasi, hisia, masala ya akili, uelewa, ufahamu, utambuzi katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa shetani huyu wa kichawi anapokwenda katika ubongo wa mwanadamu akaweka kambi pale katika ubongo wa mwanadamu, basi ana uwezo wa kuweza kuleta athari na kuleta mashaka na kuharibu katika zile khalaya almukhi, chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu, na kuharibu wadhaifuha, kazi zake za ubongo, za zile khalaya katika ubongo wa huyu mwanadamu. Zikishaharibiwa kazi zake, zikaharibiwa utendaji wake, zikaharibiwa maarifa yake, ndio utamwona mwanadamu anaanza kuwa azbani hazbani.
Subhanallah.
Manake la wahad wala ithnain, si moja wala sio mbili.
Wala mbili. Naam.
Kameme kameme yani.
Kameme kame, malahu sabadan wala labadan, yani anakuwa ni mtu ambaye haeleweki eleweki katika utaratibu, la khilu wala khimr wala khamr, sio siki wala sio pombe, yani ye
Tindiga tindiga.
yani haeleweki, yani hajulikani ni mtu wa aina gani.
Allah.
Kule kwetu tunasema anakuwa nyadundo nyadundo.
Kazimezime kule kwetu tunasema kazimezime, kazimezime. Unamjua kazimezime?
Hapana.
Yani ukiambiwa we kazimezime, yani ni mtu fulani ambaye anaweza kuwa anafanya vitu vya kipuuzi, lakini mwenyewe anaona kama anachofanya ndo sawa sawa.
Sahihi.
Yani huyu anaitwa kazimezime. Yani
Allahu akbar. Naam.
kazimezime, umemwelewa eh? Ni mtu wa aina gani?
Vizuri sana. Yaani anaona kitu sio sahihi, yeye anaona vile anavyofanya ndio sawa sawa, tena analipamba kabisa.
Lakini ndo sawa sawa
Hili ndo lenyewe hili.
kwamba hili ndo lenyewe yani.
Hili ndo lenyewe hili.
Sasa huyo ndo kazimezime. Sasa anapo shetani huyu wa kichawi anapokaa katika ubongo wa mwanadamu, hatua ya kwanza ni kuanza kumfanya kuwa kazimezime. Yani anakuwa katika mazingira kama haya, ni hatari sana. Allah atunusuru na atulinde.
Allahumma amin.
Lakini anapokwenda shetani akaleta athari katika zile khalaya almukhi, chembe chembe katika ubongo wa mwanadamu, akavuruga kazi za chembe chembe hizo katika ubongo wa mwanadamu na matumizi ya chembe chembe hizo katika ubongo wa mwanadamu, akawa anavuruga katika hali za namna hiyo. Nini kinatokea? Basi ndio utamwona mwanadamu anaanza kuwa haeleweki eleweki. Lakini bwana mkubwa Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah akasema, fa in kana al-insanu la yafiqu abadan bal ad-daim shurud wadh-dhuhul wan-nisyan wal-isyan fahuwa iqtiranun juz'iyyun daim.
Naam.
Kuna aina anaposibiwa huyu mwanadamu katika mfumo unaitwa al-iqtiranu juz'iyyu ad-daim, alafu kuna al-iqtiranu kulliyu ad-daim, alafu kuna kitu kingine ambacho kinachoitwa al-iqtiranu al-muqatta. Ni vitu, ni aina tatu hizi zinazopatikana ndani ya aina moja ya uchawi wa nane Ulioelezwa na bwana mkubwa Ibnul Qayyim al-Jawziyya, imeelezwa ndani yake ndiyo machawi ambayo yana uwezo wa kumfanya mwanadamu akawa ni mwanadamu ambaye akili zake zinaingia na kutoka. Wewe ndugu yangu, tunakuomba biidhnillah, fanya jitihada za maksudi siku ya Ijumaa mosi tukutane katika ukumbi wa Handhar, ili kadhalika tuweze kupa ilmu na maarifa ya nini unaweza kufanya ili kuweza kunusurika na kutegua tegua matego ya machawi haya, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Nifu sana.
Naam, naam, sahihi.
Anakuwa ni uenda wazimu huo. Nakumbuka kuna mtu mmoja ashawahi kutujia akatuambia kwamba mkewe imekuwa ni too much.
Naam, yani inatisha hali ya uzinifu
Mpaka hata ndugu wa mume anapokuja kumtembelea pale tayari pia naye wawataka.
sana, ni hatari sana hili jambo
Subhanallah.
Hiyo wanasema
wallahi.
Mtihani mkubwa yani.
yule ila tarudi la daramithili.
Aiwa, do
Yani huyo kila anayemgusa yeye anaenda naye.
Kule bara tunaita ana pepo.
Hivyo hivyo.
Wa jambo hilo.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
sasa pepo si ndio huyo shetani wa kichawi anakwenda kukaa katika mukhi, anakaa katika ubongo wa mwanadamu na kumsababisha mwanadamu huyu kuwa katika mazingira kama haya.
Ndio Kiswahili cha kule kwetu kule.
Hiyo nikumbuka Sheikh Yusuf aliwa Sheikh Hamisi Suleimani alijiwa Bwana Mtume swalla salam na bwana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inna zawjati la taruddi la daramithili, hakika ya mke wangu harudishi mkono kwa kila anayemgusa.
Ikhtiranun juz'i. Naam, naam, kila anayemgusa twende
Twende.
Kila anamgusa?
twende,
Twende.
Hivi kweli ulimwengu huu bado wapo?
Jununi.
Subhanallah.
wengi sana shekhe.
Kila anamgusa?
Tena kafanyiwa huyu mtu, katengenezewa aina ya uchawi huu. Ndio maana tunaitana tuwaelekeze watu njia ya kutegua tegua machawi haya. Ni vitu vibaya sana, yaani uchawi ni kitu kibaya, vinakera sana, vinadhuru, vinaumiza.
Vinaumiza. Vinaumiza.
Sasa biidhnillah tabaraka wataala, ndio maana tunawaita katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi, njooni tukupeni ilmu ya namna ya kutegua tegua matego haya ya kichawi biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali aina yake.
Na wanamume wapo hivyo hivyo.
Naam.
Baadhi yao wapo hivyo. Naam, sihrul junun
Ana mke mzuri nyumbani, mashallah, lakini mtihani.
Tena unaweza ukakuta na ili uthibitishe kwamba kweli ni uenda wazimu unaosababishwa na aina hii ya uchawi, utakuta huyu mke wake ni mzuri zaidi kuliko
Kuliko hata
kuliko huyo
hata hicho kifaa mkanga ambacho kiko nacho huko nje.
kuliko hicho kifamkanga.
manake mke ni mzuri ndani ya nyumba, lakini huyu mume bado tu.
Naam, anakwenda kwa kifamkanga.
Na hii lugha ya kifamkanga watu wanaweza kuielewa.
Yaani kifamkanga maana yake ni mwanamke ambaye hana muonekano, hawezi kumfananisha na mkeo.
Na mkeo.
Yaani mke uliokuwa nao ni mzuri kimandhar, kimtazamo, yani kimaumbile, kitabia, kimavazi, akivaa anapendeza, lakini huyo alomfuata kule akivaa kama katungikwa juu ya mti, lakini bado wewe unaye tu, ndio tunamuita kifamkanga.
Kimaumbile, kitabia, mashallah.
Sheikh Hamisi Suleimani,
Kalqirdi fawqa shajara, kama nyani vile.
kama vile nyani juu ya mti anavyorukaruka. Hiyo mimi naikubali, ndio maana kwa sema kwamba kwa mujibu wa Sheikh Yusuf Diwani kwa kupitia hii darsa ni sahihi kabisa, hii ni uenda wazimu, kwa sababu nimeshawahi haelewi.
Na wenda wazimu wake anakuwa haoni kabisa yani.
Nimeshawahi kuhudhuria kesi moja kwamba nilisikia kelele, kafumaniwa, kafumaniwa. Nikizungumza lugha hiyo nadhani unanielewa Sheikh Hamisi.
Naam, naam,
Sasa huyo aliyefumaniwa namfahamu pale mtaani. Sasa shughuli hicho ambacho alichofumaniwa nacho
alichofumaniwa nacho
Ya salam.
Sheikh Hamisi Suleimani, shughuli hicho alichofumaniwa nacho na huyo namna mke wake alivyo. Shekhe, ni mtihani.
Mpaka mke anakuja kumuuliza, mume wangu umefuata nini huku?
Shekhe, uchawi mbaya. Mke analia. Mke alikuwa analia.
Basi angalau angekuwa ni mzuri kushinda mimi.
Ndo hapo sasa, ndo hapo sasa mke akawa analia. Mpaka mke hakuwa analia kwa kumfumania mumewe. Yaani analia kwamba hicho kifaa mkanga alichomkuta nacho mumewe.
Ana kwa
Subhanallah.
Shekhe, cha maana cha kutosha.
kifamkanga cha maana
Shekhe, uchawi huu mbaya.
hatari kabisa, sihrun.
Sio akili ya kawaida. Yaani usiamini kama ni kuwa ni akili ya kawaida. Haiwezi kuingia akilini
Haiwezi kuingia akilini kweli.
Na ndio maana mimi niwaambie ndugu zangu wasikilizaji, fanyeni jitihada za maksudi siku ya Jumamosi kuweza kuhudhuria pale katika ukumbi wa Handhar biidhnillah tabaraka wa taala, tuweze kupeana ilmu ya namna gani utaweza kutegua tegua mambo haya biidhnillah, na wewe ubakie salama.
hata siku moja.
Lakini bila kusahau siku hiyo ya Jumamosi ndio itakuwa siku ya mwisho ya kupata mjumuiko wa yale mafuta ya aina ya miti Aina saba ambayo tumeona yamefanya mambo makubwa, watu wametokwa na machawi, mashetani yamewaondoka, yanawakimbia, lakini nuksi, magundu na mamikosi tunaona yanawaondoka watu, watu wanakuja katika hali iliyokuwa bora. Maradhi miongoni mwake, kuna watu walikuwa na uvimbe katika matumbo yao, kuna watu walikuwa na presha za ajabu sana, kuna watu walikuwa na maumivu ya makali ya tumbo, kuna watu vifua vilikuwa vinabana, kuna watu miguu mikono ilikuwa inawaka moto, kuna watu walikuwa na ganzi kali, kuna watu walikuwa wameparalyze kupitia mjumuiko wa mafuta ya aina saba, ya miti ya aina saba. Sasa hivi wanaendelea vizuri biidhnillah tabaraka taala. Nawe ndugu yangu, katika wiki hii ya mwisho ambayo tunaita ndio wiki ya lala salama, hakikisha usikose mafuta haya, kwa sababu kwanza yameagizwa kwa nadra, kisha baada ya hapo hayatapatikana tena.
Naam.
Maana yake ukizembea kuyapata katika wiki hii, basi wewe tena huwezi kuyapata tena, labda uende katika mikono ya watu matapeli ambao watakwambia ndio haya, wakati ukweli wa hali halisi si yenyewe. Kwa hiyo cha msingi biidhnillah tabaraka wa taala, ewe ndugu yangu ambaye umekuwa na maumivu makali sana ya kichwa mara kwa mara, wewe ambaye umekuwa na mazonge ya kichawi, unajua kabisa kwa haya maradhi nilokuwa nayo, haya si maradhi ya kawaida, huu ni uchawi. Wewe ambaye unajua kabisa hali hii inayonikuta mimi si hali ya kawaida, ni hali imetokana na machawi. Wewe ambaye unajua kabisa hali hii inayonisibu mimi, inaisibu familia yangu, si hali ya kawaida, hali hii inatokana na mashetani. Tunakwambia mjumuiko wa mafuta yaliyotokana na miti ya aina saba iliyotajwa wazi wazi ndani ya Qur'an. Hii ndiyo wiki yake ya mwisho. Maadamu utakuwa umekosa hapo, basi tena itakuwa hakuna jinsi. Kuna yule ndugu yangu ambaye anasema yeye ni mmoja katika watu ambao anaamini alipata kwa wingi katika waliopata kwa wingi. Yeye anaamini ni mmoja katika wale ambao wamepata kwa wingi. Bado anasema anahitaji tena, ikiwezekana apate 19 biidhnillah tabaraka wa taala.
Allahu Akbar. Na hapo
Tena akasema nataka nitangulize ya 15 kwanza, tukamwambia hapana, hizi haziwekewi oda, hizi unakuja mwenyewe pale pale katika ukumbi wa Handhar mapema siku ya
Oda uje mwenyewe pale pale. Naam.
Bububu skuli pale.
Jumamosi, Bububu skuli pale kwa Handhar mapema siku ya Jumamosi utakwenda kupatia hapo hapo biidhnillah tabaraka wa taala, na ninaamini mambo yatakwenda katika mustawa na hali aina yake biidhnillah alkarim.
Na hapo Sheikh Yusuf wa Diwani na mwalimu wangu Sheikh Hamis Suleimani kwamba siku zote tunasema hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho.
Naam, sahihi kabisa.
Kwa hiyo huu ni mwisho wa mjumuiko haya mafuta ya aina saba.
Tunataka kwenda kutazama mambo mengine tena.
Mambo mengine na katika yale ambayo uliyotuahidi Sheikh Yusuf Diwani bado matukio yanaendelea.
Sahihi, yanaendelea.
Hapa tu muda si mfupi Sheikh Hamis Suleimani amenionyesha message moja, lakini sitaki kusema namba yake wala wapi yupo.
Sahihi. Naam,
Yeye wiki ya kwanza ile ya pili ya tatu, wiki hii ya nne anakwambia alipokuwa na kwenda kukidhi haja ndogo, kwanza ilikuwa inatangulia kutoka kama chokaa.
naam, naam, do, naam,
Chokaa natoka kama chokaa. Anasema alifululiza kwa muda wa masiku kadhaa.
naam,
Baada ya siku kadhaa ndio sasa ikaanza kutoka ile haja safi sasa.
do, Allahu akbar.
Lakini nini kilichokuwa kimesababisha? Anakwambia shekhe, siku ya kwanza baada ya kutumia, yapo mengine mengi ambayo Sheikh Yusuf Diwani mimi sitaki kuyaeleza. Anasema inshallah tukutane katika ukumbi wa Handhari siku ya Jumamosi.
Sasa sino maneno ya Ibnul Qayyim alisema katika mjumuiko wa mafuta haya ya miti ya aina saba iliyotajwa wazi wazi ndani ya Qur'an. Kwanza, ina nafasi kubwa ya kupambana na kuondosha athari za majini na mashetani na madudu ya jadi na mamizimu. Ina nafasi kubwa ya kuondosha mashakili haya. Pili, ina uwezo wa kuondosha machawi katika miili ya binadamu, na tatu, inasafisha miili ya hawa wanadamu. Kama unavyoona ndugu yetu huyo anakwenda haja ndogo inatoka kama unavyoiona chokaa.
Naam.
Maana yake tandhifil ajsadi ni kusafisha miili ya hawa wanadamu kutokana na machawi ambayo inawezekana yamekaa katika miili ya hawa wanadamu kwa muda mrefu biidhnillah tabaraka wa taala. Ndio maana tukasema kwa kweli mjumuiko wa mafuta haya ya miti ya aina saba iliyotajwa wazi wazi ndani ya Qur'an ni mahala ambapo unahitajika ewe ndugu yangu kuwa ni mmoja katika watu ambao watakaokimbilia haraka sana biidhnillah tabaraka wa taala katika wiki hii ya lala salama. Ujichukulie katika kiwango cha kutosha, kwa Watu walishaona matokeo yake na wanaendelea kuona matokeo yake, na kadhalika. Watu wengine wanalia kwa kukosa na wengine wanalia kwa kupata kidogo kwa sababu imekwisha, na kadhalika wanajiona kabisa wanaendelea vizuri na imekwisha, ile dozi haijafikia kwao. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, fanya jitihada za maksudi kumalizia wiki hii ikiwa ndio ya mwisho kabisa, na baada ya hapo hayatapatikana tena kwa mara nyingine.
Pale Bububu skuli wote tuweze kukutana. Njoo wewe baba, mama, dada, shangazi, mjomba, bibi, ami, khali, sijui halo, mchukue njoo naye.
Tupeane ilmu kubwa kabisa inshallah. Halo,
Na wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya moyo, ini, figo, bandama, maradhi ya kichwa, maradhi ya tumbo, maradhi ya kizazi, maradhi ya nguvu za kiume, maradhi ya mgongo, maradhi ya kiuno, maradhi ya miguu kuwaka moto, njoo kwa pamoja tuweze kushirikiana kwa mkono kwa mkono hadi mpaka tushikamane.
Mpaka tushikamane.
Na wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya kichawi, mashetani, majini mahaba, majini subiani, majini maimuna, sijui mwili kuwaka moto, mashetani ya ukoo, sijui majini ya ukoo,
mwili kuwaka moto, tumbo kuwaka moto, uvimbe.
Madudu wa jadi.
njoo, wallahi tallahi nakwambia tunaenda kuyateketeza kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Umesahau Sheikh Hamisi, vizomwa, vizomwa, vibwengo.
Idha maridtu Allahu yashfini, idha maridtu Allahu ni shaitanu yu'dhina, Allahu
Allahu yashfini maridtu, Allahu yashfini yu'dhina, Allahu yashfina
Allah.
yashfina, idha maridtu Allahu yashfina, idha maridna Allahu yashfina, suharau tu'dhina, Allahu yashfina, idha maridna Allahu
idha maridtu, Allahu yashfina idha maridtu, Allah yashfina tu'dhina, Allahu yashfina maridna, Allahu yashfina
Hapo Sheikh Hamisi
idha maridna Allahu yashfina, Allah tu'dhina, Allahu yashfina, idha maridna Allah
maridna, Allah yashfina amrad tu'dhina, Allahu yashfina maridna, Allahu
hiyo
yashfina, idha maridna.
yashfina maridna, Allahu yashfina.
Hii ni dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam, anasema idha maridtu Allahu yashfini.
Naam, ayashfina. Na ndio maana nilikuwa nikwambie Sheikh Hamis Suleimani kwamba haya yote ambayo Sheikh Yusuf Diwani ameyazungumza yatakuja kuhitimishwa na dua nzito, dua
Naam,
Nzito kwa kabisa.
kubwa ambayo itakayezimishwa pale siku ile. Kwa hiyo njoo na mgonjwa wako, njoo una shida zako, matatizo ya aina mbalimbali, una haja zako, njoo siku hiyo pasi na kukosa. Dua hii ni theluthi tu hapa.
naam. Lakini biidhnillah tabaraka wataala, nakumbusha tu msikose kadhalika wale ambao mpo tayari kwa ajili ya kujipatia zile kadi.
Naam. Zile
Zile kadi,
Kadi
za kumuhusu yule
yule ngamia,
ngamia,
ibili.
ibil.
ibili,
Naam. Sasa nyinyi ila
Afala yanzuruna ila al-ibil
ila al-ibili kaifa
ibil.
kaifa khuliqat.
khuliqat.
Naam, pia msikose,
Allah huyo.
Msikose,
Kadi.
muhimu sana. Ukitaka kujua hilo piga simu.
Piga simu.
wasiliana nasi kwa namba hizi 0712, na si tu ngamia bali tu na mafuta haya kwa ujumla wake.
Naam, naam,
Awasiliane nasi kwa namba hizi 0
naam.
Tunasema kula shay.
Na sio hilo
0
Kila kitu.
tu, kadhalika vile akitaka darsa muhimu kabisa itakayomfundisha namna ya kutegua matego ya kichawi, awasiliane nasi kwa namba hizi.
Subhanallah, 0712 31 62 22, 0712 31 62 22, 0712 31 62 22, ama 0776 96 99 98, 0776 96 99 98.
Naam.